Mola wake, au nitamuomba idhini Mola wangu, fayudhanu li, na yeye Mwenyezi Mungu atanipa ruhusa. Dhahiri. Wayulhimni, na huyo Mwenyezi Mungu baada ya kunipa ruhusa atanifundisha mahamidan ahmadu, shukurani njema ambayo kwa shukurani hiyo ahmadu biha, mimi nitakazo mshukuru kwazo Mwenyezi Mungu. La tahdhuruni al'an, la tahdhuruni al'an, dhahiri, ambazo mimi hivi sasa shukurani hizo mimi sizijui mpaka Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anifundishe. Akishanifundisha huko akhira, basi mimi fa ahmaduhu, ndipo Mwenyezi Mungu huyo nitamshukuru bitilka almahamide, kwa shukurani hizo zilizokuwa nzuri kabisa. Wa akhiru lahu sajidan, wa akhiru lahu sajidan, na hapo nitakapokuwa nimemaliza hapo kumsifu kwa shukurani njema, ndipo nitapoomoka hali ya kuwa mimi ni mwenye kusujudu. Fayuqal ya Muhammad irfa ra'sak, basi hapo ndipo patakaponenwa kwamba ewe Mtume Muhammad, nyanyua kichwa chako. Waqul yusma lak, na sema ewe Mtume Muhammad, wewe utasikizwa. Wasal tu't, na omba ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utapewa maombi yako. Washfa tushaffa, na omba shifa ewe Mtume Muhammad, tushaffa, utakubaliwa maombi yako. Fa aqulu ya rabbi ummati ummati, ndipo Mtume Muhammad fa aqulu, nitasema ya rabbi, ewe Mola wangu, ummati ummati, umma wangu umma wangu umma wangu, na uombea mimi umma wangu, na uombea mimi umma wangu. Fayuqalu intaliq fakhruj man kana fi qalbihi mithqala sha'ira min al-iman. Dhahiri. Basi hapo ndipo patakaponenwa, hapo ndipo patakaposemwa kwamba toka ewe Mtume Muhammad, nenda kwa wale watu wa motoni, kisha ukifika kwa watu wale ambao watakaokuwa wana katika nyoyo zao dhahiri chembe chembe ya shair, chembe chembe ya uzito wa shair min iman, katika iman. Kisha watu hao uwatoe na waingie peponi.
Fa antaliqu fa af'al, basi mimi nitaondoka zangu na nitakwenda kufanya kama nilivyoelekezwa. Thumma a'udu fa ahmadu, kisha mimi nitarejea kwa Mwenyezi Mungu Mola wangu, nitamuhimidia bitilka almahamid, kwa zile shukurani nzuri ambazo shukurani zile Mwenyezi Mungu alizonifundisha. Thumma akhiru lahu sajidan, kisha hapo ndipo nitampomokea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mimi ni mwenye kusujudu. Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mimi ni mwenye kusujudu. Fayuqalu, na hapo ndipo patakaposema ya Muhammad irfa ra'sak, ewe Mtume Muhammad kinyanyue kichwa chako. Wakul yusma lak, nasema wewe utasikizwa. Wasal tu'ta, naomba utapewa maombi yako. Washfa tushaffa, naombea utakubaliwa maombi yako. Fa aqulu ya rabbi ummati ummati, nitasema ewe Mola wangu ummati wangu ummati wangu, na washufaia. Fayuqalu, basi hapo ndipo watakaponenwa kuwa intaliq fa akhruj minha fa ahmaduhu bitilka almasajid bitilka almahamid, basi ndipo nitaondoka na nitawatoa watu katika, niwatoe watu katika huo moto wa Jahannama, wale ambao watakaokuwa wana uzito wa tembe ya khardal ya imani, wale ambao watakaokuwa ile tembe ya khardal ya imani kama itakuwa wanayo katika nyoyo zao, basi mimi nitawachukua watu hao niwatoe katika moto wa Jahannam. Fa antaliqu fa af'al, basi mimi baada ya kuambiwa kwamba niende nikawatoe watu ambao watakaokuwa na uzito wa tembe ya khardali ya imani, niwatoe katika moto wa Jahannama, ndipo nitatoka mimi nitafanya hivyo. Thumma aud, kisha ndipo nitaporejea kwa Mwenyezi Mungu. Fa ahmaduhu bitilka almahamid, ndipo nitamhimidia mimi Mwenyezi Mungu kwa zile shukurani njema ambazo Mungu alizonifundisha. Thumma akhiru lahu sajidan, kisha mimi ndipo nitapomuka tena kwa mara ya tatu, hali ya kuwa mimi ni mwenye kusujudu, mwenye kusujudu, kuwa mimi ni mwenye kusujudu, mwenye kusujudu, mwenye kusujudu. Fayuqalu ya Muhammad irfa ra'sak, basi ndipo patakaponenwa kwamba ewe Mtume Muhammad, nyanyua kichwa chako. Wakul yusma lak, na sema maombi yako utasikizwa. Wasal tu'ta, naomba utapewa. Washfa tushaffa, naomba utakubaliwa maombi yako. Fa aqulu ya rabbi ummati ummati, ndipo hapo nitakaposema tena kwa mara ya nne, ewe Mola wangu ummati wangu ummati wangu, naombea ummati wangu, naombea ummati wangu. Fayuqal, basi hapo ndipo patakaposema kwamba intaliq fa akhruj man kana fi qalbihi adna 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 mithqala habatin khardal min iman. Basi nenda ewe Mtume Muhammad na utoe dhahiri, kumtoa yule ambaye atakayekuwa katika moyo wake ipo chembe chembe iliyokuwa ya chini kabisa, tena iliyokuwa ya chini kabisa ya uzito wa haba ya khardal katika imani, umtoe katika moto wa Jahannama umuingize peponi. Fa akhrijuhu minan nar, Na fa akhrijhu minan nar, na umtoe katika moto wa Jahannam. Fa antaliq, basi mimi hapo ndipo ambapo nitakapoondoka. Faafal, nitafanya. Thumma audu rabia faahmidu tilka almahamid, basi ndipo nitarejea, na hiyo ndio itakuwa mara ya nne. Nitamuhimidia Mwenyezi Mungu kwa yale mahamidi yaliyokuwa mazuri kabisa aliyonifundisha. Thumma akhiru lahu sajidan, kisha hapo ndipo nitapomokea Mwenyezi Mungu, na ndipo nitapomokea Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mimi ni mwenye kusujudu. Fayuqalu ya Muhammad irfa rasak, na hapo ndipo patakaponenwa kuwa ewe Mtume Muhammad, kiinue kichwa chako. Waqul yusma, nasema utasikizwa. Wasal tu'ta, naomba utapewa maombi yako. Washfa tushafa, naombea wewe utakubaliwa maombi yako. Nitasema ewe Mola wangu, idhan li fi man qala la ilaha illa Allah, naomba unipe ruhusa mimi dhahiri, mimi nimshufaie kila ambaye aliyosema la ilaha illa Allah, nimshufaie atoke motoni aingie peponi. Fayaqulu, basi hapo ndipo Mwenyezi Mungu ataposema wa izzati wa jalali, ninaapa kwa nguvu zangu zisizoshindika, na ninaapa wa kibriai, na ninaapa kwa ukubwa wangu mimi Mwenyezi Mungu nilionao, la akhrujanna minha man qala la ilaha illa Allah, wallahi wallahi nitamtoa katika moto wa Jahannama kila ambaye yeye alisema la ilaha illa Allah, basi mimi nitamtoa katika moto wa Jahannam. Sasa utaona hadithi hii ya 119 imezungumza mambo mengi sana, ambayo mambo hayo kwa ufupi ni kuwa hadithi hii inaonyesha daraja kubwa aliyonayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo atakaokuwa nayo siku ya Kiyama.